Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila darsa zetu, tupo katika kuelezana khawas na faida ambazo zinapatikana katika Qur'an al-Karim. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie faida hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tunaingia katika faida ambayo inapatikana katika Suratul Muzammil. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Hii ndio inaitwa Suratul Muzammil. Inshallah khairi, kama bado huja subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa kwa kile nitakayoiposti. Inshallah leo nitakupa maajabu ambayo yanapatikana katika Suratul Muzammil. Hadithi inasema an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man qaraa Suratul Muzammil dafa'a Allahu anhu al-usra fi dunya wal akhirah. Hadithi ni sahihu, kaipokea al-Imam Bukhari. Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa Suratul Muzammil, mtu yoyote atakayesoma Suratul Muzammil, basi dafa Allahu anhu al-usra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshia uzito mtu huyo fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Suratul Muzammil ukisoma mara moja tu kwa siku, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, iwe ni usiku, lakini isipite siku bila kusoma sura hii mara moja tu kwa siku, basi Allah atakuondoshia uzito hapa duniani na kesho akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kuisoma sura hii, basi utapata faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni faida ambayo inapatikana huko, na Mwenyezi Mungu akufanyie pesi inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.